Darubini.
Naam, mtazamaji, hivi sasa tuangazie taarifa ambayo imefurahisha sisi mashabiki wa soka humu nchini na vile vile katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limekabidhi Kenya, Uganda na Tanzania hadhi ya kuziandaa fainali za kombe la bara Afrika mwaka 2027.
Kinara wa CAF Patrice Motsepe alitangaza Pamoja Bid ya mataifa ya Afrika Mashariki kuwa mshindi wa hadhi ya kuziandaa fainali hizo za mwaka 2027 wakati wa mkutano wa kamati kuu ya CAF ulioandaliwa leo jijini Cairo, Misri.
The country that EXCO has voted for to host the AFCON 2027 is
Fainali za kombe la taifa bingwa barani Afrika zitaandaliwa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza katika historia ya fainali hizo baada ya Kenya, Uganda na Tanzania kukabidhiwa hadhi ya kuziandaa fainali hizo mwaka 2027. Shirikisho la soka barani Afrika lilitangaza habari hizo leo wakati wa mkutano wa kamati kuu jijini Cairo, Misri. Kinara wa CAF Patrice Motsepe alifurahia habari hizo akisema hali ya baadaye ya soka barani Afrika ni bora. Wapenzi wa soka humu nchini walipokea habari hizo kwa furaha, wakisema fainali hizo zitaboresha hali ya mchezo wa soka humu nchini na eneo nzima la Afrika Mashariki.
I believe it's going to put our sports team in the map worldwide, because people now will be able to recognize Kenya. They'll be able to see that the Kenyan people also have talent.
Ushindi huo unamaanisha kuwa mataifa hayo matatu ya Afrika Mashariki yatafuzu moja kwa moja kushiriki katika fainali hizo mwaka 2027 kama waandalizi. Kenya imeorodhesha viwanja vya Nyayo, Kasarani, Bukhungu na Kipchoge Keino kuandaa fainali hizo, ilhali nchini Uganda fainali hizo zitaandaliwa katika viwanja vya Nelson Mandela na Kivubo, Akii-Bua na Hoima. Nchini Tanzania mechi zitapepetwa katika nyuga za Benjamin Mkapa, CCM Kirumba, Jamhuri, Sheikh Amri Abeid na Amani. Wakati huo huo, Morocco ilikabidhiwa hadhi ya kuziandaa fainali za kombe hilo mwaka 2025 baada ya Algeria na Nigeria kujiondoa.
Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji.